Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, karibu tena katika kipindi cha Kutoka Makanisani. Jumapili ya leo tupo katika kanisa la KKKT hapa usharika wa Manundu, halmashauri ya Korogwe mjini. Na leo ni sikukuu ya vijana wa kanisa la KKKT, na vijana wa kanisa hili wakaona ni vyema watumie siku hii kuunga mkono juhudi za wakina mama walioleta wazo la kuweka madirisha katika jengo la watoto, ambapo mwenyekiti wa vijana UVCCM Korogwe mjini ndugu Moses Birumo ameweza kuchangia madirisha matatu, ambapo mbali na kuchangia madirisha hayo matatu ameweza kuongoza harambee na kushawishi wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya kanisa hilo na kufanikiwa kupata fedha kiasi cha shilingi 800,000. Akizungumza na vijana katika ibada hiyo, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la KKKT usharika wa Korogwe mjini ambaye pia ni mkuu wa jimbo la Tambarare, mchungaji Frank Richard Mtangi ameliasa kanisa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu, na vijana wanapaswa kujiingiza kwenye siasa bila kusita ili kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Sasa unajua ni watu wa CCM hao wakija lazima waguseguse mambo ya CCM. Unajua tena mwaka huu na mwaka kesho kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo lazima wapite pite. Lakini kwa sababu ni kijana Mkristo, Bwana asifiwe. Tunaomba sana ili tutalizungumza vizuri. Watu ndani ya kanisa tunapaswa na sisi kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, lakini sio kushiriki kwenda kuchagua, lakini pia kugombea kwenye zile nafasi. Mara nyingi tumewachia wenzetu, alafu yakitokea tunasema angalieni nchi inaongozwa na dash dash dash, kuzungumza hayo. Sijui idara fulani kunakuwa na hawa, kumbe sisi tumelala. Na mwaka huu ni waombe washirika wa ushirika huu na shirika nyingine tuamke, kila mtu ajue kabisa kwamba habari ya uchaguzi sio lele mama, sio kuachia watu wengine. Sisi wote tushiriki, ni ikibidi tena nafasi tupate. Bwana asifiwe sana. Vijana mpo? Sasa kama hamtaki, mtaongozwa nyie mpaka mfe. Mtaongozwa tu, hata kama una uwezo wa kuongoza, kwa sababu hujitokezi, utaongozwa tu. Kwa hiyo tujitokeze, na mwisho wa siku ikimpendeza Bwana, na sisi tuweze kuchukua nafasi ili tupate vijana kama hawa. Bwana asifiwe sana.
Na nguvu ya maji ni mawe siku zote. Nguvu ya kanisa ni vijana. Vijana wengi wakiambiwa vijana tuwe michango wanasinyaa. Usisinyae. Safisha nyota yako. Safisha nyota yako, safisha ujana wako ili mambo yakuendee vizuri. Lakini nimwambie mwenzangu Miruma kwa sababu ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa kwa miaka 10, kwa hiyo mjumbe wa baraza la taifa. Mchungaji ameongea sasa hivi akasema vijana tuingie huko ili na sisi tujenge serikali hii itajengwa na vijana. Vijana wa kina nani? Wakristo na Waislamu. Wenzetu ana mkakati wa kuona kuwa serikali ijengwe na watu wengine. Wakijenga hao basi tumekwisha, kama tumekwisha sema, sio mchezo. Tuingie huko. Kuingia kwenye siasa sio uhuni. Kuingia kwenye siasa ni chama. Hata kwenye Biblia kuna mambo ya siasa.
Akizungumza na vijana wenzake wakati akiongoza na kuhamasisha uchangiaji wa fedha, mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini Dr. Moses Birumo amesema.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa hili la leo nimeweza kufanikisha. Aliniambia mwenyekiti wa vijana kwamba tuna changamoto ya madirisha, nikasema hapana, nikiwa kama kijana na kiongozi, na sio vibaya na mimi nishiriki kwenye hili. Ukiachana kwamba ni mwenyekiti wa vijana, lakini ndio kijana ambao kwa sasa hivi Korogwe nina ushawishi wa hapa na pale. Kwa hiyo naamini leo hapa nitatumia ushawishi wangu tupate madirisha mengine matatu yaliyobaki CCM. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nishakuwa mwanasiasa lakini sio mbaya jamani, si ndio? Dr. Samia oye! KKKT oye! Basi naomba na mimi nitoe salamu kutoka kwenye chama wilaya. Niliwashirikisha hili nikawaambia ninakwenda kanisani kwa ajili ya kufanya jambo hili, lakini pia tunao wadau wengine ambao wataweza kutusaidia. Niko katika mazungumzo nao, ambaye ni ndugu yetu Omari Mungia, mjumbe wa halmashauri kuu, naye atachangia dirisha moja. Tupige makofi jamani. Lakini pia tunaye ndugu yetu mwingine anaitwa Amiri Mkufya, ni mjumbe pia wa halmashauri kuu ya Lushoto, ni kijana mwenzangu, naye atachangia dirisha moja. Vijana ndio nuru ya ulimwengu na lazima tuonyeshe ujana wetu.
Mama amesema kwamba vijana wameinuka robo tatu, lakini 60% ya wananchi wote wa Tanzania ni vijana, na naamini kabisa kwenye kanisa hili asilimia karibia 85 ni vijana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa vijana wa usharika huo ndugu Lameki Israel Mkuvasa amemshukuru mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika sekta mbalimbali, kujitoa na kushiriki mambo mbalimbali yanayohusu vijana.
Pia nipende kumshukuru kijana mwenzangu ambaye nilimwalika kwa ajili ya kuja kushikana na sisi katika sikukuu ya leo ya vijana kwa ajili ya kuweka alama katika jengo letu la watoto na kumwambia kwamba atusaidie kwenye upande wa madirisha. Ndugu Moses Girumo ambaye ni mwenyekiti wa chama vijana CCM alikubali kuitikia wito huu, pamoja nilichelewa kumpa ndani ya wiki moja, lakini alikubali na akaamua kuja kutumika kisawasawa. Kijana huyu amejitoa, ameweza kutusaidia kuchangia madirisha matatu. Katika madirisha haya matatu ameweza kunigea kesha shilingi 200,000 na dirisha moja amesema atamalizia ndani ya wiki hii. Kwa hiyo niombe vijana wengine tuweze kumuiga kijana huyu ambaye anajitoa sana kwenye upande kisiasa, lakini pia katika upande wa kiroho kwenye kanisa, lakini katika pia upande wa kichumi kwa ajili ya kuweza kuwezesha mambo ya vijana yakaenda.
Wito wangu kwa taifa, nawaambia washiriki katika shughuli zote, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kanisa, ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla. Tuhangaike, tufanye. Vijana tuna nguvu, tunaambiwa, nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu nyingi. Zile nguvu wazitumie kuzalisha mali, wazitumie kumtumikia Mungu, wazitumie kutunza hata familia zao, ili Mungu apate pa kuwabariki.
Lakini pia kingine nizidi kuwasisitiza ndugu zangu na vijana wenzangu, tuendelee kujitoa kwa ajili ya jamii, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanikisha katika mambo yetu na kujitoa kwa ajili ya kufanya majambo kama haya katika sehemu mbalimbali kwenye sekta za kama hizi za dini, na isiyo tu kwa Kristo tu, hata sehemu nyingine. Lakini kingine tuendelee kumwombea Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo halali usiku na mchana kwa ajili ya kuihangaikia nchi yetu kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kupata maendeleo na kuweza kuleta amani. Na kwa jinsi ambavyo tunavyoonekana tunaishi, tunafurahi ni kwa sababu ya amani, na tuendelee kuitunza amani yetu ya nchi yetu ya Tanzania.
Nikiripoti kutoka katika kanisa hili la KKKT usharika wa Manundu hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.